So guys, karibu sana kwenye Van TV Media guys. Kama jinsi tuliona pale kwenye Hassan Sarai akisema kuwa amejiondoa kwenye election ya hapo kesho, pia tumeweza kumwona coordinator Mildred Odinga ameweza kutoa lile swala tu la udikteta hapa Mombasa kwenye hicho chama kutokana na SG mwenye aliteuliwa pale kwenye chama cha UDA. Hebu sikiza how this lady aliweza kuongea ama chenye ameweza kumurai Rais William Samoei Ruto kuhusu hiki chama cha UDA, na utuelezee mtizamo wako uko vipi?
Assalamu alaikum kwa wale wa Kristo, amani ya Bwana iwe nanyi. Mimi ni yule yule Mildred Odinga, Presidential Coordinator wa UDA Mombasa County, na mimi niko ndani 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 kwa Ruto sitoki. Ni kitu nitawaambia, hakuna kitu kikubwa kama kumweka Mwenyezi Mungu mbele. Mungu peke yake katika maisha yako ukiishi, mweke Mwenyezi Mungu mbele. Hata adui yako akijaribu kukanyaga vipi, siku Mungu akitaka riziki isimame, itasimama. Mimi na Samiri tunamfanyia kazi Ruto na tutaendelea kumfanyia kazi Ruto, hatutachoka. Lakini kitu nitamwambia Mheshimiwa Ruto, Mheshimiwa Ruto, mimi wanijua vizuri sana na Samiri wamjua kama coordinator wako. Kitu nitakwambia my boss, chunga sana na mtu anayekuchekea kwa uso. Na Mheshimiwa Ruto, usione kila mtu ambaye yuko karibu na wewe wana haja na wewe. Mheshimiwa Ruto, kuna viongozi uko nao karibu, lakini wanataka kukukaanga wewe na mafuta yako, kwa sababu kikulacho kinguoni mwako. Hassan Sarai kupewa SG, hakuambiwa atumie SG kama udikteta, kwa sababu yeye wa kuharibia kura, hakutengenezei kura. Anavyojifanya watumie udikteta, kwa sababu yeye wataka ugavana. Sioni kama kuna mahali Sarai atapata gavana. Take it from me. Hivi anavyokwenda Sarai hawi gavana Mombasa. Atakaungana na nani unaopiga kura wananchi? Na kama ni kura za UDA tulimpa kwa sababu yako na kwa sababu ya chama. Ndio Mohamed Ali akapata kura 36,000 Nyali. Watu walikuwa wana mapenzi na chama. Watu wamefanya registration na pesa yao. Watu wametoa pesa yao. Yaani nyinyi mkae tu katika ofisi ya UDA muamue sisi tuwavuruga. Nyinyi muangalia kura ya uchama, hamuangalii kura ya Ruto. Kama mwampenda Ruto kweli, mungeangalia kura ya president 2027. Zile changamoto twapitia muzijui. Sisi hakuna mtu yotupatia pesa akatuambia tuingie ground. Tuuza chama na pesa yetu. Hakuna siku ofisi ya UDA ishampatia Samiri pesa ama ishanipatia mimi pesa ikanambia nenda ka brand Madera ama nenda katoe watu ama fanya hivi kitu cha UDA. Twafanya na pesa yetu na twafanya vile kwa sababu gani? Hatutaki chama cha UDA Mombasa County kife, kwa sababu viongozi wa UDA wako wengi sana, lakini yellow iko wapi? Mheshimiwa Ruto, jiulize, Mombasa wewe huwa waja nani wajikomiti kuvisha watu yellow? Nani wajua kama kuna chama cha UDA? Lakini wamejua Milii na Samir ni tisho hapa Mombasa. Yeye Sarai ameungana na wapinzani wetu, kwa sababu sisi twasema ukweli, hatufichi. Tuambiwa wakanyage hao, uhakikisha hawakowekwa mahali. Sasa nataka munisikize nyinyi viongozi mlioungana, ambao Milii na Samiri yuwawalaza macho. Sisi hatupiganii uchama na women leader, sisi tutakuwa ni lazima. Sisi tuko ground bila vyeo na tutakuwa ground bila vyeo. Mnayemtaka hivyo vyeo mpeni. Lakini Mheshimiwa Ruto, nitakwambia kama ukosa mtu wa kumpa chama katika chama cha UDA apewe kitaka, mimi sijakubaliana na wewe. Mheshimiwa Sarai wasema lazima mtu achaguliwe. Sarai alichaguliwa na nani? Sarai hajachaguliwa na mtu. Wakenya hawajapiga kura SG. Sarai, Mheshimiwa Ruto ulimpoint wewe ukamweka SG. Unamchukua Timami umweka vice wako party leader. Vile mlivyo point point watu, Samiri naye azawadiwe. Mheshimiwa, ile jambo walichukulia mchezo, na walichukulia urahisi na waona kama Sarai anavyofanya ni sawa, lakini Mheshimiwa Ruto nakuomba, hii kitu itakuwa affect na itakuwa affect mahali pakubwa sana. Hakuna mtu anayeogopa kura. Haki ndio ilikuwa tutakaitendeke. Tumemuona Sarai ametaka kututeka sisi akili, lakini mimi namwambia Sarai, mimi sina vita na yeye. Nilijua yeye ni kiongozi bora, nilijua ataweka watu wote pamoja, lakini kumbe ni mtu mwenye ubinafsi, anataka kupigania wale ambao waandika kazi Mheshimiwa Ruto wote hawakupigania serikali. Walikuja juu. Fatuma Barani aliingia tukampokea, Kitaka aliingia tukampokea sisi. Hamuoni aibu? Hata Mungu hamumuogopi. Alafu muike mabloga katika mitandao wakitukana watu. Nyinyi mwafikiri mtatusukuma sisi katika ukuta tutoke katika UDA? Mimi sitoki chama. Sitoki katika UDA, niko na nitabaki. Na nitaminyana na nyinyi humo ndani hamtapenda. Na penye Ruto yuko mtanikuta. Mimi ninapigana sana kwa kumtafutia Ruto kura. Lakini Mheshimiwa Ruto, ujumbe wangu mimi nitakwambia, kama chama cha UDA wakitaka Mombasa kiendelee, simama wewe kama party leader. Venye ulimpatia mami na ukampatia Sarai SG bila kupigiwa kura Kenya nzima, basi Samiri pia yuwafaa kuzawadiwa. Na ikiwa chama cha UDA kina udikteta, mwatuonesha wale waliojirejesta katika chama na delegate unyonge, watuonesha hamuna haja na sisi, hamuna haja na wananchi wa UDA. Sisi pia tuko tayari, tuko tayari na tutakuwa Mombasa, hakuna mahali tutaenda. Lakini Sarai na kupromise, tutakukaanga na mafuta yako, tutakukaanga na mafuta yako. Wacheni kusema ati hasa nino Abdulswamad one term governor. Wanaopiga kura ni wananchi, na hakuna mazuzu na hakuna atakayebebwa ufala. Tunaona nafasi za kazi zinaandikwa ma girlfriend, ma boyfriend, mabeste, kila mtu aliandika. Mlipopewa nafasi na Ruto mlijaza famili zenu, na ndio hizo famili zenu za tunyanyasa sasa hivi katika chama cha UDA. Mimi sina mengi, Mheshimiwa Ruto, mimi na Samiri tutabaki kwenye chama, hatutoki kwenye chama. Lakini uchaguzi wa UDA hatuna imani nao, na ikiwa mko serious kweli.
So guys, ni jinsi mmeweza kusikia from Mildred Odinga. This is the presidential coordinator na ni yeye ndo anafanya mikakati ya UDA hapa maeneo ya Pwani. Lile jambo lenye ameweza kusema na ni lile tu jambo ambalo mbunge wa Nyali Mohamed Ali aliweza kusema na kutoka kwenye uchaguzi wenye utafanyika hapo kesho. Amejiondoa kwa ule uchaguzi wa hapo kesho wa UDA grassroots election, na swali ni mtizamo wa UDA hapa Pwani uko vipi? Kama jinsi wamesema the SG Hassan Sarai, nasemekana kumekuwa na dictatorship kwenye hicho chama, na hicho chama kimekuwa na dictatorship sana, ndiposa watu wanajiondoa. Kuna watu wengi tu, kuna namba mingi, tumekuwa na fununu ya hesabu mingi ya watu wenye wako kwenye hicho chama watakuwa wanajiondoa mmoja baada ya mwingine. Ile election ya kesho inasemekana kuna baadhi ya watu tu wamejiondoa, ama kuna baadhi ya watu tu wanatarajiwa kujiondoa kwenye hiyo election. Shida ni udikteta ndo una ikumba hicho chama. Je, mnahisi hiki chama cha UDA kina nini? Je, hiki chama cha UDA mtizamo wake uko vipi?